Kipindi cha Kumekucha Mahojiano, na hapa studio tupo na wakili msomi Rose Makupa. Huyu ni wakili wa serikali kutoka Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Leo tutakuwa tukizungumzia mafunzo kwa mawakili wa serikali. Nikusihi mtazamaji, fuatana nasi mpaka tamati ya kipindi hiki. Mimi ni Victoria Mwaksimba, tupo mubashara wakati, usiache kututazama kupitia Facebook na YouTube. Anwani yetu ni ITV Tanzania. Lakini pia sipo peke yangu, nipo na mwenzangu Benjamin Mzinga. Benjamin, karibu.
Asante sana, tuko pamoja.
Sawa. Wakili Rose, karibu sana studio za ITV.
Nashukuru, asante sana.
Jisikie upo huru kabisa.
Asante sana.
Leo tukiwa tunazungumzia mafunzo kwa mawakili wa serikali, ni mafunzo gani haya? Mtazamaji asiwe akanahisi labda ni mafunzo ya kusoma ama ya kuandika. Haya ni mafunzo gani kwa mawakili wa serikali?
Asante. Kwanza nipende kukushukuru kwa kunikaribisha kwenye kipindi hiki. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Rose Makupa, wakili wa serikali kutoka Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mafunzo ambayo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ameandaa ni kwa lengo la kuwajengea uwezo mawakili wa serikali wakati wa utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku, kuhakikisha kwamba wanatekeleza katika ubora, ufanisi na weledi wa hali ya juu. Kwa hiyo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ikiwa na jukumu la kusimamia na kuhakikisha kwamba masuala yote ya kisheria hapa nchini yanafanyika katika ukamilifu wake, imeandaa mafunzo haya kusudi kulenga hasa mawakili wa serikali walioko kwenye taasisi za serikali mbalimbali, idara za serikali, wakala za serikali, lakini mamlaka za serikali za mitaa, pamoja na mawakili wa serikali walioko kwenye mawizara. Kwa hiyo mafunzo haya yamelenga kumfikia kila ambaye anamwakilisha Mwanasheria Mkuu wa Serikali katika utekelezaji wake wa majukumu ya kila siku.
Na hii ni kwa mara ya kwanza mnafanya mafunzo haya ama yamewahi kufanyika hapo kabla?
Mafunzo haya yamewahi kufanyika. Huu ni msimu wa tatu wa mafunzo haya ya Bespoke. Tulianza mwaka juzi, tukafanya mwaka jana na tunaendelea mwaka huu. Lengo hasa kama nilivyoeleza hapo awali, kumzidi kumjenga wakili wa serikali, kumpa yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa sasa, lakini kumfanya awe bora zaidi.
Mliona changamoto gani hapa kwa mawakili wa serikali hata mkaja na mafunzo haya?
Kikubwa ambacho tunakiangalia ni kuhakikisha kwamba wakati wa utekelezaji wa majukumu yake huyu wakili wa serikali, kwanza anapata kujua sheria zinazomuongoza kwa wakati ule, lakini anapata kujua international practice au practice za kimataifa zinasemaje kuhusiana na swala husika. Lakini pia sio tu hivyo, anapata kuwa najua labda kwa vitendo hili jambo limewahi kutokea wapi, ili kumpa maarifa zaidi kwenye hilo. Kwa hiyo kwanza haikuwa changamoto, lengo ilikuwa ni kumpa maarifa zaidi. Lakini pia mafunzo haya yameonekana kuwa na mafanikio zaidi kwa maana ya kupunguza migogoro au vihatarishi, migogoro ambayo inatokana na vihatarishi vya kisheria. Kwa maana ya kwamba kwa mfano unaingia mkataba, ule mkataba kuna risk mbalimbali zinaweza kutokea usitekelezeke. Lakini kwa kuwepo na mwanasheria ambaye ana jicho la kuona vile vihatarishi mapema, yule mwanasheria anaweza kusaidia vile vihatarishi visimaterialize au visiweze kufikika kwa haraka au visiweze kutokea kabisa. Kwa hiyo tumepunguza migogoro mingi ambayo inatokana na kumaterialize kwa vihatarishi hivi. Kwa hiyo niseme tu haikuwa ni changamoto, lakini ilikuwa ni sehemu ya kujengeana uwezo katika utekelezaji wa majukumu.
Asante sana. Benjamin, karibu.
Asante. Hivi nataka kufahamu, unajua pamoja na mambo mengine yote, lakini kuna watu mpaka leo ukiwauliza hawezi kufahamu kama ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali inashughulika na maisha ya wananchi na machangamoto za wananchi. Wengine wamekuwa wakiamini wanasheria wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali yenyewe inashughulika na serikali tu peke yake, lakini ni kwa namna gani iko, kwa misingi ipi ofisi hii na inafanya majukumu yapi? Tutengeneze ule msingi kwanza ili tuende pamoja, maana mwingine anaweza kusema aha, kumbe hawa ni upande huu tu. Karibu.
Asante. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeanzishwa kwa mujibu wa sheria. Tukianza na katiba ambayo ni sheria mama, ibara ya 59 inamtambua Mwanasheria Mkuu wa Serikali kama mshauri wa masuala ya kisheria kwa serikali ya Jamhuri wa Tanzania, lakini pia inaenda mbali kwa kusema kwamba mwanasheria wa serikali atatekeleza majukumu yale yote atakayoelekezwa na rais katika utekelezaji wa majukumu yake, lakini pia na majukumu mengine ambayo atapewa na sheria mbalimbali.
Kwa hiyo kwa kupitia sheria mbalimbali pia mwanasheria mkuu wa serikali amekasimishwa majukumu tofauti tofauti. Tuanze na hili la kuishauri serikali. Mwanasheria mkuu wa serikali ana jukumu mama ambalo amepewa kwenye katiba la kuishauri serikali katika mambo mbalimbali yanayohusu sheria kama mshauri mkuu. Kwa hiyo tunaposema kuishauri serikali tunamaanisha wizara, tunamaanisha taasisi mbalimbali za serikali, tunamaanisha idara za serikali, tunamaanisha wakala za serikali, tunamaanisha mamlaka za serikali za mitaa, tunamaanisha serikali ni pamoja na watu wake. Tunapokuwa maofisini pale tunaletewa barua za moja kwa moja. Mwananchi wa chini kabisa ameandika barua kueleza tatizo lake, lakini akiwa anaomba ushauri. Kwa hiyo serikali ni pamoja na watu wake. Kwa hiyo mwanasheria wa serikali si kwa ajili tu ya hizi taasisi za serikali, lakini pia kwa ajili ya mwananchi mmoja mmoja. Hatuishii hapo kwenye utekelezaji wa majukumu yetu. Kama sehemu ya kuishauri wananchi, tunahakikisha kwamba tunafanya zile kliniki za moja kwa moja kumfikia mwananchi. Kwa hiyo pale lengo hasa ni kupata changamoto, lakini kuwashauri namna ya kutoka kwenye changamoto hizo. Kwa hiyo mwanasheria wa serikali hajajifungia kwenye lile la kuishauri tu serikali kwa maana ya taasisi na taasisi, serikali na taasisi zake, lakini anaenda nje zaidi kwenda kwa mwananchi mmoja mmoja.
Mimi nimependa, unajua hapo kwa mfano Viki, unajua ukipata ile picha ukisikia neno ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, alafu ukisikia neno mwananchi ana changamoto yake na amezungumza, wakati mwingine kuna baadhi ya wananchi wanatuma barua wakiomba msaada au ushauri wa kisheria na kuna changamoto mbalimbali.
Naam.
Na kuna pahala wakati mwingine nimekuwa nikiona hata kliniki nilihudhuria, kuna changamoto wanazuia migogoro isije kuwa mikubwa, zile changamoto za awali zile, pengine mwananchi na taasisi hivi mnafikikaje? Unajua mwingine akiuliza akiona swala mwanasheria mkuu wa serikali mimi namfuataje? Namuona wapi?
Ndio.
Nitakwenda Dar es Salaam ama wapi? Napatikana kwa namna gani? Hivi utaratibu ukoje? Ofisi yenu iko wazi kwa kiasi gani?
Asante, nashukuru. Namna ya kuweza kumfikia mwanasheria mkuu wa serikali ziko namna mbalimbali. Labda nianze na ya ambayo imezoeleka ya uandishi wa barua kwa kupitia sanduku la posta, ambapo mwananchi mwenye tatizo au mwananchi mwenye changamoto au mwananchi mwenye kuhitaji ushauri wa kisheria anaweza kuiandikia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali barua akiainisha changamoto zake kwa kupitia anwani ya sanduku la posta 630 Dodoma, ambapo unaandika barua yako na inaweza kumfikia moja kwa moja. Lakini sasa hivi tumekwenda mbali zaidi, unaweza kupiga simu ya moja kwa moja ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na kuweza changamoto yako kuweza kutatuliwa kwa papo kwa papo. Lakini pia tumeenda mbali zaidi, kuna mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, ambako mwananchi mwenye changamoto anaweza kuingia kwenye akaunti zetu za Facebook ambayo imeandikwa OAG Tanzania, ambapo ukiingia kwenye hiyo account unaweza kuandika changamoto yako na tunaweza kukufikia kwa kuwasiliana na wewe. Kwa hiyo tunakwenda na namna ambavyo wananchi wetu kwa ukubwa unaweza kuwafikia, kwa maana ya vijana wimbi kubwa unaweza kulifikia kupitia social networks, lakini kwa maana ya wale wengine ambao wanaweza kutumia anwani au kwa wale wanaoweza kupiga simu, hivyo pia wote tunaweza kuwafikia katika njia hizo.
Wakili Rose, umetutajia hapa sanduku la posta 630 Dodoma na mitandao ya kijamii. Hii namba za simu unaweza kututajia ili mtazamaji ajue anapiga pigaji mpaka kuwapata?
Ndio, unaweza kutupata katika namba za simu za 101 01.
101.
Ndio.
Sawa sawa, asante. Tukiwa tunazungumzia kwa habari ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, tuna ofisi pia wakili hapa. Tumsaidie mtazamaji kuelewa upi utofauti kati ya majukumu yenu kama ofisi ya mwanasheria mkuu lakini na ofisi ya wakili.
Ofisi ya wakili mkuu wa serikali.
Ndio.
Nashukuru. Kwanza nimrudishe nyuma msikilizaji wetu au mtazamaji wetu kidogo kwamba hapo awali hii ilikuwa ni ofisi moja.
Moja.
Ilipofika mwaka 2018 kwa tangazo la serikali namba 48 la mwaka 2018, ilitolewa amri ya kutenganisha ofisi hizi, ambapo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ili ndani yake kulizaliwa ofisi nyingine mbili, yani zikawa ofisi tatu. Kulizaliwa ofisi ya taifa ya mashtaka, lakini kulizaliwa ofisi ya wakili mkuu wa serikali na ikabaki ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo kukapatikana ofisi tatu. Sasa tuende kwenye swali la moja kwa moja la uhusiano wa kati ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na wakili mkuu wa serikali.
Ndio. Na wakili mkuu.
Uhusiano huu ni wa kisheria, ambapo mwanasheria mkuu wa serikali Ni mteja, lakini wakili mkuu wa serikali ni wakili wake ambaye anamwakilisha kwenye mashauri mbalimbali mahakamani, kwa maana ya kwamba anayeshtakiwa kwenye mashauri yanayohusu migogoro mbalimbali inayohusu serikali ni mwanasheria mkuu wa serikali, lakini anayekwenda kumwakilisha mahakamani huyu mwanasheria mkuu wa serikali ni wakili mkuu wa serikali.
Ni wakili.
Kwa hiyo uhusiano wao huu ni wa kisheria, kwa maana ya mteja na wakili wake.
Kwa kumbe mimi nilikuwa sifahamu bwana hiyo.
Kwa maana hiyo umma,
Kumbe mwanasheria mkuu wa serikali naye anakuwa ni mteja kwa wakili mkuu wa serikali.
Ndio, ndio.
Okay.
kwa maana hiyo ikitokea jamhuri imemshitaki mtu ama mtu ameshitaki jamhuri, anaenda ni wakili na si mwanasheria.
Kwa mfano, mimi Rosie nina mgogoro let's say na taasisi ya serikali. Katika mgogoro ule nitamuunganisha taasisi ya serikali pamoja na mwanasheria mkuu kwenye kuandika unamshtaki nani, lakini atakayekwenda kumwakilisha mwanasheria mkuu mahakamani ni wakili mkuu wa serikali.
Ni wakili. Ehe. Na vipi kuhusu hiyo ofisi nyingine iliyozaliwa, hiyo ofisi ya mashtaka?
Ofisi ya mashtaka. Ofisi hii ya mashtaka ni ofisi ambayo inadili na makosa ya jinai. Pale ambapo kunakuwa kuna jinai imejitokeza, basi Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ina jukumu hilo la kuangalia kwa maana ya kushtaki kwa ajili ya jamhuri, lakini pale pia inaposhtakiwa, inapokata rufaa kwa ajili ya kuitetea jamhuri.
Kwa maana hiyo ofisi ya mashtaka ina mshtaki. Kwa ndo, yani tukisikia jamhuri imemshtaki mtu ni jukumu la ofisi.
Ofisi ya mashtaka, mkurugenzi wa mashtaka kwa maana ya DPP ndo mwenye mamlaka kamili kwenye ofisi hii ya either kumshtaki mtu kwenye pale ambako kunatokea jinai.
Ndio.
Let's say mtu ameiba. Ofisi ya mashtaka kwa maana ya kwa niaba ya jamhuri ndio itakayomshtaki yule mtu.
Kwa ofisi ya mashtaka inamshtaki mtu, alafu shughuli zikiwa zinaendelea huko mahakamani, ofisi ya wakili inaenda, ni ofisi ya mwanasheria.
Hapana, hapana. Hapana, labda niiweke vizuri. Kwa maana ya wakili mkuu wa serikali anamwakilisha mwanasheria mkuu wa serikali kwenye mashauri ya madai.
Peke yake.
Lakini tunapozungumzia mashauri ya jinai, hapo tunazungumzia ofisi nyingine, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, ambayo mkurugenzi wa mashtaka DPP anakuwa na mamlaka kamili kwenye eneo hilo.
Aha. Jinai?
Kwa maana ya kwamba pale kokote kunakotokea jinai yoyote au kunakohusika masuala yoyote ambayo ni ya uvunjaji wa sheria za jinai, then Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inakuwa na jukumu la kumshtaki mtu yule kwa niaba ya jamhuri.
Kwa ni madai pekee ndo ofisi ya wakili inamtetea.
Ya wakili, yes.
Okay, asante sana.
Unajua nilikuwa nafikiria hapa Viki, katika vitu ambavyo unajua so, ukisikia jamhuri alafu unasikia umeshtakiwa na jamhuri.
Ndio.
Sala la jamhuri ni kubwa. Sawa, twende huko.
Sana.
Twende kwenye turuke kidogo huko. Twende kwenye upande wa mafunzo. Mimi nataka kufahamu. Tunafahamu wakati mwingine kwenye taaluma hizi mbalimbali inakuwa mafunzo kwa funda, kuwajengea uwezo, kwa mabadiliko yaliyokuwa ya teknolojia, pengine kufahamu teknolojia ikoje, lakini mafunzo haya yanawasaidia vipi wanasheria katika kuboresha utendaji kazi wao? Tunafahamu kuna mabadiliko mengi ya sayansi na teknolojia, kuna matumizi ya akili unde, lakini kuna masuala ya uadilifu, masuala ya rushwa, lakini vile vile kusimamia maslahi mapana ya mama Tanzania. Humo mnagusia humo?
Labda niende moja kwa moja kwenye mafunzo ya mwaka huu.
Ndio.
Mafunzo ya mwaka huu yamebebwa na mada kuu inayosema kumweka wakili wa serikali katika nafasi ya kimkakati ya uongozi wa kisheria katika kufanikisha dira ya mwaka, malengo ya dira ya maendeleo ya mwaka 2050. Katika kuhakikisha kwamba malengo ya dira ya mwaka 2050 yanatimia, wakili wa serikali ni nyenzo muhimu katika kuhakikisha kwamba tunafikia hayo malengo. Sasa mafunzo ya mwaka huu tumeangalia katika maeneo mbalimbali, tukiangazia zaidi huyu wakili wa serikali katika utekelezaji wake wa majukumu anawezaje kufikia malengo haya yaliyoainishwa kwenye dira. Kwa mfano, kwa mwaka huu tutakuwa tuna maeneo zaidi kama ya 7 ambayo tutayapitia. Kwa kwanza tutaangalia kwenye eneo la sheria zinazohusia uwekezaji pamoja na biashara. Moja kati ya malengo yaliyoko kwenye dira ya taifa ya mwaka 2050 ni kuhakikisha kwamba tunafikia uchumi wa trilioni 1 dola za Kimarekani inapofika mwaka 2050, lakini kipato cha Mtanzania kinakuwa ni dola 7,000. Sasa huyu wakili wa serikali anaisaidiaje Tanzania kufikia lengo hilo? Moja kati ya jukumu letu la msingi ni uandishi wa sheria. Moja kati ya jukumu letu la msingi ni utoaji wa ushauri Ambao unahusiana na masuala ya sheria. Kwa hiyo tunapotoa ushauri kwenye maeneo ya sheria za uwekezaji, tunatakiwa kuwezesha lengo lile la kufikia uchumi wa trilioni 1 za Kimarekani. Lakini pia tunapoandika sheria zetu kwa sasa, tunatakiwa kuangalia tunaandika sheria ambazo zinawezesha uwekezaji au zinawezesha biashara ili mwishoni kuweza kufikia uchumi ule wa trilioni 1 kama ambavyo imeainishwa kwenye dira yetu. Kwa hiyo tunaposema mafunzo haya kwa mwaka huu yanalenga kumwezesha wakili kufanikisha malengo ya dira, ni katika msingi huu. Lakini pia hatukuishia hapo kwenye mafunzo yetu. Tuna swala la akili unde ambalo matumizi yake yanaweza kurahisisha kazi, lakini matumizi yake yanaweza kuleta athari mbalimbali. Kwa hiyo wakili wa serikali sasa anawezaje kuhakikisha kwamba tunafikia yale matumizi kwamba tunasema kwenye dira kwamba 70% ya Watanzania ifikapo 2050 watakuwa na uelewa wa mambo yanayohusiana na digital platforms. Lakini pia hayo mambo yatawawezesha wao kushiriki katika uchumi wa kidigitali. Huu uchumi wa kidigitali tunauendeaje kama wakili wa serikali hajapata uelewa wa kutosha kuhusiana na akili unde, kuhusiana na sheria zinazohusiana na mambo ya digital platform? Kwa hiyo mafunzo haya yamelenga zaidi kumhakikisha kwamba wakili wa serikali anapata uelewa na kumjengea uwezo kwenye sheria hizi zinazohusiana na digital platforms, lakini zinazohusiana na akili unde katika kufanikisha matumizi au katika kufanikisha uwezekano wa Mtanzania wa kawaida kushiriki kwenye uchumi wa kidigitali, lakini maslahi ya nchi yakiwa yamelindwa na Mtanzania wa kawaida akipata faida.
Asante sana mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi leo, tunazungumzia mafunzo kwa mawakili wa serikali na hapa ndani tunaye Rose Makupa, ni wakili wa serikali kutoka Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Unaweza kuungana nasi ukapiga simu kupitia namba zinazoonekana hapo kwenye runinga yako, ukauliza swali ama ukatoa maoni ama kama lipo lolote linalokutatiza, basi wakili msomi Rose Makupa yuko hapa na atakujibu. Wakili, mafunzo haya yanafanyikaje? Yanafanyikia kuna mahali wanasheria au mawakili wanakusanywa ama yanafanyika kila mkoa, mnakusanyika kitaifa ama yanafanyika kwa namna gani?
Nashukuru. Mafunzo haya ambayo
Naomba tumpokee kwanza mtazamaji, tutaendelea hapo. Yohana kutoka Segerea, habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Karibu sana Yohana.
Asante. Kama ulivyomuuliza kwamba kuna vitengo hivi, kwa kweli Watanzania wananchi wanababaika sana kisikia ofisi ya mwanasheria, ofisi ya wakili mkuu, lakini pia utasikia kuna katiba wizara nayo kule kunaongea na waziri sijui. Sasa kwa hiyo hapa kidogo na kule kwenye wizara kuna ile katiba na sheria, kuna ile call center ambayo watu wanapiga ongea moja kwa moja na waziri, matatizo sijui haya nayo wanayatofautishaje. Lakini pia kuna hili zoezi la AG la kliniki zile. Unajua zile kliniki zinasaidia sana. Sasa sijui wanawezaje kufanya mwendelezo wake, na kama anavyosema mwenyewe mafunzo ni kwa mawakili wa serikali. Hebu jiulize, kama wakili anakwenda kujifunza, huyu mtu wa kawaida huku chini anahitaji nini sasa? Endapo wakili tu anahitaji mafunzo, kitu ambacho yeye mwenyewe anaweza tu akawa anapitia kila siku, maana sheria kila siku zinabadilika kama anavyosema, na hasa hasa kutokana na kitu kimoja hizi zinazoitwa hukumu hizi, maana rejea ya mazoezi, hukumu ikitolewa sasa mahakama ya rufaa vipi, inakuwa tayari imeshaingia huku. Kwa hiyo sasa wakili kama hayuko update na hicho, hiyo ni shida. Na je, wao mawakili wao ni maalum, wanao mawakili maalum katika vitengo mbalimbali, kwa mfano ardhi, sijui jinai, sijui nini. Maana usipokuwa professional kwenye hicho, napo ni shida kidogo. Hilo koje nalo?
Asante sana Yohana.
Kama nakumbuka
Tumeusikia mchango wa Yohana, lakini pia hapa nafikiri tumsaidie, anasema je, kuna mawakili maalum kwamba eneo la ardhi, eneo la nini, mawakili wenu wana ubobevu kwenye haya maeneo mbalimbali? Kisha tuendelee na swali letu.
Naomba ni mjibu na nashukuru kwa kuchangia. Kwenye swala la kuangalia wakili huyu ana uzoefu au ana ujuzi wa eneo fulani. Tuna mawakili wa serikali katika sekta mbalimbali. Kwenye taasisi za serikali kama vile BRELA, EWURA, tuna mawakili wa serikali kule. Na mawakili wale wa serikali ni kwa ajili ya kumsaidia mwanasheria wa serikali kutoa shauri za serikali, I mean, kutoa shauri za kisheria kwenye maeneo waliopo. Kwa hiyo kuwepo kwa wakili wa serikali Katika ofisi let's say ya msajili wa ardhi, anamsaidia mwanasheria wa serikali, mwanasheria mkuu wa serikali kutoa ushauri kwenye eneo lile la sheria za ardhi. Kuwepo kwa wakili wa serikali katika ofisi kama vile ya TBS, anamsaidia mwanasheria wa serikali kutoa ushauri wa mwanasheria mkuu wa serikali kutoa ushauri katika maeneo ya sheria za ushindani. Kuwepo kwa au sheria za ushindani pamoja na viwango. Kuwepo kwa mwanasheria wa serikali BRELA, anamsaidia mwanasheria mkuu wa serikali kutoa ushauri kuhusiana na masuala ya makampuni, huduma za ATAZA. Kwa hiyo tunaposema kwamba mawakili wa serikali tunamaanisha kwamba ni mawakili wenye uzoefu na ubobevu kwenye maeneo waliopo, kwenye taasisi ambazo wanatolea ushauri hizo.
Okay. Bila shaka Yohana atakuwa amekupata vyema. Sasa tuendelee pale tulipokuwa tunazungumzia yanafanyikaje haya, kuna eneo maalum ama ikoje?
Mafunzo haya yanafanyika mkoani Arusha kwa mwaka huu, ambapo yatakufanyika kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 19 ya mwezi Juni mwaka 2026, ambapo katika ukumbi wa AICC. Mafunzo haya kwa nini tumesema kwamba ni ya mara kwa mara? Tunasema ni ya mara kwa mara kwa sababu sheria zinabadilika mara kwa mara, lakini pia mazingira ya nchi na nchi yanatofautiana. Kwa hiyo inawezekana kabisa mazingira ambayo yalikuwepo mwaka juzi, mwaka uliopita yasiwe mazingira ya sasa. Kwa hiyo kuna mabadiliko yanatakiwa, lakini kuna katika yale mabadiliko tunahitaji kujiupdate kila siku, kila siku, kama alivyosema mchangiaji aliyopita kwamba mwanasheria kwa nini apelekwe mafunzo. Ni muhimu kupelekwa mafunzo ili kuwa na uelewa wa mambo yanayoendelea, lakini pia kupata mtazamo tofauti. Tunaweza tukaliangalia wote swala moja katika namna hii, lakini tunapokutana wengi tukawa na mtazamo tofauti, lakini pia kwa lengo la kujenga.
Asante sana. Karibu sana Benjo.
Alafu unajua katika swala la mipango na maendeleo kuelekea dira hiyo 2050, mikakati iliyopo, unajua kuna hatuwezi kujifungia, kuna masuala ya uwekezaji, kuna mambo ya mikataba. Ni muhimu kiasi gani kwa hawa wanasheria mawakili kuweza kufahamu, kujua namna ya kuingia mikataba? Tunafahamu miaka ya nyuma ya zamani huko, wakati mwingine kuna malalamiko yanaonekana baadhi ya mikataba tumeingia, lakini inaonekana haitunufaishi zaidi. Mafunzo kama haya pengine yanaweza kusaidia katika kuhakikisha kuwa maslahi yanalindwa ya taifa.
Tena ningependa kuongezea hapo, kwenye mafunzo ya mwaka huu tumejikita zaidi kuangalia namna ya uandishi, majadiliano ya mikataba ya uwekezaji. Tukichukulia mathalan mikataba hii ni mikataba ambayo inatumia muda mrefu. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba tunapata mizania ya maslahi katika upande wa mwekezaji, lakini upande wa serikali, kwamba tunafika mahali ambako mizani inakuwa ina balance upande wa huku na upande wa huku. Sasa namna ya uandishi wake, namna ya majadiliano yake ni tofauti kidogo na mikataba ya muda mfupi ambayo athari zake zinaweza zisiwe za muda mrefu. Hii kama hukupata namna ya kutengeneza masharti yake ya mikataba vizuri, inawezekana ikawa na athari za muda mrefu. Lakini pia kama hukujadiliana vizuri ili kuweza kupata terms ambazo ni nzuri, unaweza kufikia katika namna ambayo ukaona kama unatembea kwenye hasara. Kwa hiyo lengo ni kuweza kuwawezesha au kuwajengea mawakili wa serikali uwezo wa kuandika, lakini pia kujadiliana kwenye mikataba ya uwekezaji ambayo inaenda kwa muda mrefu zaidi.
Lakini kabla hujaendelea, lakini kwenye tukitazama maendeleo, mafanikio ni namna gani tangu kuanza kwa program hizi, mafunzo haya ya kujengea uwezo mawakili wa serikali ambao mnakutana kila mwaka?
Mafunzo.
Niweze kusema kwamba ili kuweza kupima mafanikio tunaangalia utekelezaji wa kazi za mawakili wa serikali ili kuangalia kwa kiasi gani imefanikiwa. Tuende kwenye, tunapata feedback kutokea kwa watu mbalimbali kwa kupitia zile kliniki tunazozifanya. Kwa hiyo tunavyofika kule na kukuta kuna baadhi ya migogoro imekwisha kushughulikiwa kwa wakati ama iliwahiwa isiweze kumaterialize na ikafanikiwa kusolviwa kwa wakati. Tunaona ni uwezo wa mawakili wa serikali waliopo katika maeneo yale kwamba wameweza kuhakikisha kwamba migogoro ile inapungua kwa kasi, lakini pia kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa hiyo unawezaje kujipima kwamba kile unachokitoa kinafanya vizuri? Unajipima kwa kupitia feedback unazozipata kutoka kwa wananchi, ule mrejesho ambao unapewa kwamba tumepata huduma na huduma hii imetusaidia kwa kiasi gani.
Hiyo ni sehemu ya mafanikio ambayo tunaweza kusema mafunzo haya yamesaidia. Lakini tunajipima pia kwa kuangalia idadi ya migogoro ile tuliyokuwa tunaletewa ofisini kwamba hii, hii, hii na hii. Tunaangalia toka tumeanza kutoa mafunzo haya, tunaona kwamba uelewa wa wananchi kwenye mafunzo, kwenye uelewa wa wananchi kwa kupitia mawakili wao wa serikali ambao walioko kwenye maeneo yao wanaowapatia ni mkubwa, kwamba mtu anapatwa na changamoto hakai nayo tena, anaileta kwa haraka ili kuhakikisha kwamba inasoviwa kwa haraka. Kwa hiyo nafikiri kwa kiasi kikubwa migogoro imepungua, lakini pia uwezo wa mtu kuleta lile tatizo lake kabla halijakomaa au halijaharibika umekuwa ni mkubwa.
Kwa sekunde kadhaa za mwisho, ni mafunzo yanatolewa na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Hawa wanaotoa mafunzo ni kina nani? Hawa wanaowafundisha mawakili ni mawakili au ni kina nani?
Na wito, ukimalizia na wito wako kumalizia.
Asante. Tunatumia wakufunzi kutokea maeneo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Tunaangalia wale ambao ni wazuri kwenye eneo hilo. Sio lazima awe wakili wa serikali kwa maana ya kwamba mwajiriwa ndani ya taasisi, anaweza akawa ni wakili mwenye ujuzi wa kisheria kutokea eneo lingine, kutokea nchi nyingine. Kwa hiyo kwa kupitia mafunzo haya tumewaita wakufunzi kutokea maeneo mbalimbali. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba tunampata mtu aliye bora katika eneo hilo ambaye ataweza kutusaidia kutoa uelewa wa eneo husika. Wito
Ndio, malizia kwa wito, lakini pia umeshatuambia anafanyika tarehe 19, tarehe
Lini na tarehe?
tarehe 15 mpaka tarehe 19 Juni.
15 hadi 19 Juni. Kwa maana hiyo ni wana mawakili kutoka Tanzania yote wanakusanyika Arusha.
Ndio.
Tumalizie na wito wako.
Naomba nianze kwa kukaribisha mawakili wa serikali katika mafunzo haya yanayokusudiwa kufanyika tarehe 15 hadi 19 kama tulivyosema hapo awali, lakini pia kuwakumbusha mawakili wa serikali kujisajili kushiriki mafunzo haya. Unajisajili vipi? Unajisajili kwa kupitia tangazo ambalo tumeliweka kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ambapo utaingia pale na kuscan ile barcode. Utakaposcan itakuwezesha wewe kujisajili kama mshiriki wa kuweza kuparticipate kwenye mafunzo haya. Kwa hiyo nawakaribisha mawakili wa serikali, lakini pia nawakumbusha kauli mbiu yetu ya mafunzo haya ni kumweka wakili wa serikali katika nafasi ya kimkakati ya kuweza kuongoza kisheria katika kutekeleza au kufanikisha malengo ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050. Asante.
Sasa Rosila, nina huzuni maana wanahabari hujatukaribisha kwa hatujui tutakujaje.
Nawakaribisha sana.
Asante sana.
Tunawategemea nyinyi, ni nyenzo muhimu kuhakikisha kwamba kile tunachokifundisha kinafika duniani.
Asante sana Benjamin, asante sana.
Nakushukuru sana sana, sana Rosie.
Mtazamaji, tumefika mwisho. Tulikuwa na Rose Makupa, ni wakili wa serikali kutoka Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, tukizungumza kuhusu mafunzo kwa mawakili wa serikali yatakayofanyika huko jijini Arusha tarehe 15 mpaka tarehe 19 mwezi Juni. Asante sana kwa kuichagua ITV.